Sawa, so tuombee, alafu muombee nchi yetu ya Kenya, kwa sababu tuko na Kenya ambayo serikali ambayo yani wamekuwa kama kisirani kwa Wakenya, the government of bad omen. Yani wakiamuka kazi yao ni kukasirisha Wakenya. Yani hata Wakenya kama wako peaceful wanataka tu kuwachokoza, yani kuna watu wakasumba. Sasa hii ndio serikali ambayo tuko nayo saa hii. Yani mtu amke tu, Ebola haijaikuwa Kenya kwa miaka zaidi ya 30. Na anaamka tu anasema nataka Ebola. Hawa ndio wasee wajinga. Sasa hawa ni watu ambao hawana haja na mwananchi wa kawaida. Juzi tumekuwa na wabunge, just because MPs walivisit hapa Uganda, walikuwa wanaenda US. So wakati walifika ile inaitwa nini, ile ya Qatar inaitwa nini? Doha. Wakati walifika pale Doha, wanaangalia documents, they were to go to Canada, it was Canada. Wanaambiwa pandeni ndege mrudi Kenya because you visited Uganda. Today venye tunaongea hivi, Israel imesema ime restrict wa Kenya kutoenda Israel because wanaona wako na issues za Ebola. Yaani ni government ambayo haijui wanafanya nini. Hawa ni wajinga wajui. Mchango wangu kidogo, mimi bado ndio nimeingia kwa siasa hivi leo ya kwa serikali. Hasa kwa serikali tumeanza 20,000 peke yake.
Mheshimiwa Mwinyi, kuja kupokea ile 20,000. Karibu Mheshimiwa Susan.
Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa Bwana Askofu na kanisa yote yangu ni kushukuru sana kwa vile mmetukaribisha huku kwenu, na sana sana tunataka kuwashukuru kwa sababu ya vile mnataka kujengea Mungu nyumba mzuri. Hiyo ndoto ni ndoto mzuri na ningependa muwaklapie. Asante sana. Hakuna jambo mzuri dunia hii isipokuwa kutumikia Mungu. Hata sisi wote hapa wanasiasa tunapiga kelele, tunataka hii dunia ikuwe mzuri ili wananchi wamjue Mungu zaidi. Msiseme wanawasiasa, because mtu akikosa chakula hata hawezi elewa Mungu ni nini. Kwa hivyo hii serikali tunataka kujenga ni ile serikali itawasaidia mjue Mungu na mjue Mungu zaidi. Kwa hivyo mtuombee ili hii viongozi wako hapa wapate uongozi, watoto waache kulala njaa, wamama waache kuzalia barabarani, wa vijana wetu waache kushutiwa miguu. Kwanza mimi hiyo ndiyo inanikasirisha sana. Wanaume hatuwezi kuwazalia watoto, na ile mkiwa viongozi ile mnafikiria ni kutuulia watoto, hiyo hatuwezi.